Serikali yenu iko makini. Maelekezo ya mkuu wa nchi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu, yako bayana kabisa. Hataki mzaha kwenye serikali yake, na kama ulidhani unataka utafanya mzaha utakuwa umejidanganya, na hakuna ambaye atakuwa salama, na hasa ukizikurupusha hizi fedha za serikali ambazo zitakuwa zirudi kwa wananchi kwenda kujenga zahanati, kununua madawa, kuongeza darasa la shule, kujenga vyoo na nyumba za walimu. Maana yake hutaki tujenge hayo majengo unayotamka. Unataka kule walimu walale nje, wasipate nyumba. Huo ni mgogoro mpya. Kwa hiyo wenzangu, kwa mkoa, wakuu wa wilaya, tusimamie. Na mimi nawaahidi hapa kwa chama kwamba tutaendelea kusimamia. Tutasimamia hii pesa, tutasimamia miradi. Hayo ndio maelekezo ya mwenyekiti wetu wa chama. Sisi jukumu letu ni kuhakikisha hiyo. Niwahakikishie waheshimiwa wabunge, pesa ambayo mnaipigania bungeni na serikali inawaletea, tutaisimamia ikijenga miradi. Na wala msisite kueleza kwamba mradi huu haujajengwa bali hapa. Wala msisite kutuambia kama hapa fedha zinaliwa. Sasa kamanda TAKUKURU Manyoni waliposikia anakuja juzi wameweka milioni 11. Fuatilia zimewekwa milioni 11, mbona nyingi kuliko wanazoweka kila siku? Kupitia reference number EC 101 403 922 958 kwa control number 99 23 100 kama 100 187 76. Wameingiza fedha Jumaa juzi wakati mimi nakuja milioni 11 na 21 elfu. Hebu angalia hizi zimekusanywa muda gani? Maana naona kama katikati ya mwezi, alafu katikati ya wiki, na fedha zinapelekwa mwishoni mwa wiki. Wameingiza Jumanne, ratiba tu ilipokuja.